Tumepokea pia fedha za miradi zaidi ya shilingi bilioni 1 nukta kadhaa kwa ajili ya utekelezaji wa shughuli mbalimbali zikiwemo fedha za ujenzi wa kituo cha afya, utekelezaji wa miradi ya kielimu, miradi ya miundombinu ya barabara na umeme, maji na miundombinu mbalimbali kwenye kata yetu. Tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu. Tumepokea fedha nyingi, lakini washukuru wananchi wote wa kata Ilege kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa mashirikiano hasa katika ulipaji wa tozo mbalimbali zinazochochea kuisukuma halmashauri iweze kupata maendeleo. Tulifanya ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ambavyo pia tumeeleza vimekamilika, gharama yake ni milioni 60, ni fedha kutoka serikali kuu, fedha za Mheshimiwa Rais. Lakini pia tulipata fedha kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vitatu vya madarasa yenye thamani ya milioni 45, fedha kutoka serikali kuu. Mwenyekiti, tulipata fedha tena kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vinne na ofisi moja, vyumba vya madarasa pale sekondari tulipata milioni 80, fedha kutoka serikali kuu, ni fedha za Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyekiti, tulikuwa na shughuli za uchungaji wa barabara kuu kutoka Sasu Ilege Kimangogo. Kwenye miradi ya vijiji tumeanza na kijiji cha Ibaba kama ambavyo imeelezwa hapo. Kule Ibaba tumeweza kujenga vyumba vitatu na ofisi moja. Mradi ya wananchi, shughuli pale zinaendelea, lakini tumejenga matundu ya vyoo vya walimu, kazi imekamilika tukishirikiana na wananchi. Ndugu mwenyekiti, tumefanya ujenzi wa vyumba vitatu, amini vyumba viwili, fedha iliyotoka serikali kuu kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu na kazi imekamilika. Lakini ndugu mwenyekiti, ujenzi wa vyoo matundu 10 kule Ibaba, lakini mwenyekiti, matundu ya vyoo yamekamilika. Na mwenyekiti, tumeendelea na shughuli za mikopo kwa maana vikundi vya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Pale Ibaba mkopo umepelekwa, imeonyeshwa pale kuna milioni 5. Kijiji cha Mkiligi yako mambo yamefanyika. Tumefanya ukamilishaji wa vyumba viwili na ofisi moja ambayo tayari imekamilika, thamani yake ni milioni 23. Lakini ujenzi wa ofisi ya kijiji uko hatua ya boma tukishirikiana na wananchi. Ndugu mwenyekiti, tumefanya ujenzi wa matundu ya vyoo 10. Lakini mwenyekiti, tumekarabati ile nyumba iliyojengwa na kwa nguvu za wananchi na tukapeleka mabati ya halmashauri. Mwenyekiti, pia tumepeleka milioni 25. Serikali imeelekeza pale nyumba ya mwalimu, naamini iko hatua za mwisho za ukamilishaji, na ananiambia benki kwamba tayari imekamilika na ni nyumba nzuri na imeremeta kweli. Hongera sana mwenyekiti wa CCM wa tawi. Kazi kubwa kule Mkiligi. Tumekuwa pia na ukamilishaji wa madarasa mawili na ofisi moja ambao pia tulipata milioni 12 na laki 5 kutoka serikali kuu. Ujenzi wa madarasa matatu haujakamilika bado, tuko hatua za mwisho za ukamilishaji. Lakini ndugu mwenyekiti, kijiji cha Mkiligi kimepata umeme, na nitumie fursa hii kuomba viongozi wa chama tuendelee kuhamasisha wananchi umeme uliokwenda Mkiligi, basi wananchi wapate hali ya kuomba umeme waingize kwenye nyumba zao, ili malengo ambayo Mheshimiwa Rais alituwekea yaweze kukamilika, kwamba wananchi waweze kupata umeme. Tunacho kiwanda cha Ilezi, ndugu mwenyekiti, cha ukoboaji wa mafuta ile alizeti, ndugu mwenyekiti, kipo kinaendelea pale. Na mwenyekiti, tumepeleka pia mikopo kwa vikundi vya wanawake shilingi milioni 5, wananchi wa kina mama wa Kiligi wamepata. Lakini mwenyekiti, tunacho kijiji cha Kabanga ambako Kabanga tumefanya ujenzi wa chumba kimoja, nyumba moja ya mwalimu yenye thamani ya shilingi milioni 6, mchango ya wananchi, na jengo liko hatua ya umaliziaji.
Ambalo jengo hilo litakuwa na familia tatu za walimu. Imani yangu kwamba mwenyekiti, nikuhakikishie tu kwamba tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha kwamba maeneo sehemu ambayo imebakia tunaikamilisha. Mwenyekiti, namba mbili, tumefanya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja. Kwenye mpango wa umeme, kijiji cha Kabanga nao hawajaachwa nyuma, nguzo za umeme zimekwenda, na nilikuwa nazungumza na mkandarasi kwamba shughuli za usukaji wa nyaya za kwenda kwa maana ya utoaji wa huduma kule Kabanga zinaendelea. Kwa ndugu mwenyekiti, ninaamini kwamba kwa vijiji hivyo vitatu nimezungumzia pia hali hiyo. Kuna shughuli zimejengwa stendi kwa ajili ya kuweka matenki, stendi nne pale senta ya Ilege, lakini hapa kituo cha afya kuna stendi, shule ya msingi pale Ilege kuna stendi na sekondari ya Ilege kuna stendi imepelekwa pale kwa maana ya kuweka matenki ili huduma ya maji ya bomba iweze kutolewa. Ninaamini kabisa kwamba viongozi wetu wa chama wanayo mambo mengi ya kueleza uchaguzi wa mwaka 2024 wakati wakiwanadi wagombea wa nafasi ya kitongoji, wajumbe wa serikali ya kijiji na wenyeviti wa vijiji. Imani yangu kwamba tukisimama kwa umoja, bado serikali ya Chama cha Mapinduzi na wagombea wa Chama cha Mapinduzi wataendelea kushinda. Ndugu mwenyekiti, tunao mradi wa ujenzi wa madarasa mawili na ofisi moja pale shule ya msingi. Ujenzi uliko hatua kwa uwaji, tulileta baadhi wananchi kupitia mradi ule wa EK Modo na nguvu za wananchi walijenga boma wakafunga na leta. Halmashauri tumeleta bati za kuwezeka jengo lote, tumeleta simenti mifuko 91 kwa maana ya kupiga floor, kupiga plasta nje na ndani na kuhakikisha kwamba jengo limekamilika na watoto wanapata kusoma katika mazingira rafiki. 8 na laki 5 zimesimamiwa vizuri, ndio maana jengo liko hatua ya mwisho. Ndugu mwenyekiti, tumepeleka mikopo pia kwa vikundi vya walemavu na vikundi vya kina mama. Jumla ya vikundi, kikundi cha walemavu walipata milioni 10 na kikundi cha kina mama wamepokea milioni 23 kama ilani ambavyo imeelekeza. Ndugu mwenyekiti, miradi ya vijiji vinne nimeipitia yote na ninaamini kabisa kwamba miradi hii kwa sababu iko kwenye vijiji, wajumbe wa halmashauri kuu za vijiji wakiongozwa na wenyeviti wa vijiji, ninaamini ilani imesomwa kwenye maeneo hayo na miradi iko kwenye maeneo hayo. Kwa naamini wao watakuwa mashuhuda kwa shughuli zilizofanyika. Hali ya uzalishaji wa mazao, wananchi wanaendelea kupata elimu ya kilimo bora. Wananchi wengi wanalima kisasa na wengi wanafuga kisasa. Kilimo cha mabustani kinaendelea, wananchi wanapata kipato chao kupitia kilimo mbalimbali. Katika kijiji cha Mkiriki kuna mkulima mmoja amepewa mbegu za heka 1 za mhogo kutoka kwenye shirika kwa maana ya watu wa Tumbi, mbegu za kisasa kabisa zinazotumia muda mfupi kuzalisha mazao na zinatoa mazao makubwa. Nitumie fursa hii kuwaomba wana CCM wote mliopo hapa, twende tukajifunze kwa huyu mkulima ambaye amepata fursa hiyo, ili kuhakikisha kwamba na sisi tuwe wazalishaji wa mihogo itakayotupunguzia hali ya uhaba wa chakula. Niwashukuru sana watumishi wetu kwamba wamekuwa pia wastahimilivu, wanafanya kazi nzuri katika nyumba za kupanga, na ndio maana tunapata matokeo mazuri katika shughuli zote za msingi na sekondari. Lakini bado serikali inao mkakati wa kuendelea kujenga nyumba za watumishi. Niwaombe waendelee kuwa wavumilivu na waendelee kuwa wachapakazi. Kufungua miundombinu ya barabara, mtakuwa mashahidi wote, kata yetu haikuwa na barabara. Tumefanikiwa kuiombea barabara ile ya Sasu Ilege kwenda Kimwangoko ambayo mwenyekiti, tumefanya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha changarawe. Barabara ya Sasu Kimwangoko inayopita hapa kwetu Ilege kwenda Selele kilomita 14 ambayo Serikali ilitupa milioni 206,394,000, mradi huu umekamilika. Na huu mnaoona kutoka Sasu, sasa vijana wetu wenye pikipiki wanajitungua kweli kweli. Barabara kuna siku yote hatujapata changamoto, barabara imefunguka na inapitika. Kwa mwenyekiti, ninaamini uchaguzi ujao Chama cha Mapinduzi, viongozi wote mna sababu nyingi za kueleza. Lakini mwenyekiti, tumeweza kufungua barabara ambako mwenyekiti wewe ni unatoka. Barabara hii inaitwa Kabanga Ilege, ambayo matengenezo yake kufungua barabara ambayo mpya ilikuwa haijafunguliwa ya Ilege kwenda Kabanga Keza kilomita 10, jumla ya milioni 153,559,000. Mradi huu umekamilika. Umekamilika kwa hatua ya kwanza, na ninaamini kwamba ziko shughuli zinazoendelea kule kwa maana ya umaliziaji. Tumefanikiwa kupata fedha za ujenzi wa barabara ya kutoka hii Ilege inayokwenda pale zahanati ya Kimwangoko inakwenda kuunga kwenda Ibapa kwenda Silamu, lakini kwa kifupi tunasema Usonga Ibapa. Sisi tunatuunganisha na kijiji cha Ibapa. Barabara hii mwenyekiti, tumefanya matengenezo kwa kiwango cha changarawe na ujenzi wa karavati barabara ya Kimwangoko Usonga ambayo inapita Ibapa kilomita 15. Serikali ilitupa milioni 202,278,250 na mradi huko umetekelezwa kwa asilimia 90. Kwa wako kwenye hatua za mwisho, ninaamini wenzangu mwenyekiti wa Makuba na katibu sasa wameanza kuteleza na wao wanajiona wako Tanzania.
Kwamba Mheshimiwa Diwani ninampa hongera kubwa kwa utekelezaji huu, maana tayari amekipa heshima Chama cha Mapinduzi CCM kata ya Ilege. Tayari ameonyesha kuwa ni mmoja katika viongozi wote ambao wanapambania maendeleo ya kata hii.
Ninayo furaha moja. Kwanza, sisi tulikuwa hatuna mradi wetu wa maji Kabanga, ametuweza kutuletea ule mradi na umekuja kupima. Kwa kweli mimi ninao furaha sana, na tunamwombea aendelee na kazi anazozifanya, Mungu amjalie. Tena mradi ametuletea, tulikuwa vichakani, ameweza kutuletea barabara. Leo hii tunafika Ilege, tunatembea vizuri tu, hatuna shaka, hatuna wasiwasi. Nimeoga, nimenoa miguu zangu, nimefika na vigere vyangu vizuri. CCM oye! Lufungija oye! Samia oye! Kwa kweli wana CCM wa kata yetu ya kata ya Ilege tunao furaha sana, na tuendelee kumpa ushirikiano Mheshimiwa diwani wetu Masanja Lufungija ili aweze kutuwezesha. Hapa nipo Ulaya, kwani nipo Ilege, ipo Ulaya. Sasa hivi hapa kweli tulikuwa tunakuja kuchimba mawe hapa, ilikuwa ni vichaka, leo hii nakuja tauni. CCM oye!
Mimi nitatoa shukrani kwa Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, kwa haya yote uliyofanya, mimi naendelea kukushukuru na kupongeza sana. Umetufanya Ilege kuwa watu ambao tunaotambulika hapa, tukifika sehemu tunatambulika kwa maana ya shughuli ambazo umezifanya kwa muda mchache. Hongera sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunajiuliza mpaka kwamba Mungu alikuwa wapi kutuonyesha huyu mtu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa leo umetuleta huku tunaangalia kuona na tunapata uchungu mkubwa kwamba kwanza kuchelewa. Tumepoteza watoto wengi sana tukiwa tunahangaika, njia hakuna, tukienda kupata huduma kwa kina mama kujifungua, tulikuwa tunaenda Mbika maana ya Ushetu, lakini pia tulikuwa tunaenda Urambo. Na leo tunajiuliza, hivi ni kweli sisi wana Ilege tutatoka hapa nyumbani Ilege kwenda hospitali Ilege? Hata kama nimekosa baskeli mke wangu nitambeba mgongoni na ufikishe Ilege, na huko huduma zingine wanaendelea kutafuta. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa maendeleo, hongera sana kwa hili. Na sisi tumejipanga na tupo vizuri na wakina mama wapo vizuri na watoto sasa tunajipanga kuendelea kuzaa kwa wingi. Sisi oye!
Ndugu zangu wana Ilege, ninayo furaha kubwa kuhusu mheshimiwa wetu kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kijana wetu tulichomtuma ametekeleza kwa asilimia 100. Kwanza hilo tujipongeze sana.
Useme unavyojua. Lufungija ni jembe, Samia ni jembe. Tumshukuru sana Lufungija pamoja na rais wetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makofi mengi sana kwa mama yetu. Ametufanya Ilege ikafanana na Tabora. Kituo chetu cha afya kama sio kwa ilani ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji ulikuwa haupo. Tushukuru sana kwa Samia, tushukuru sana Lufungija.
Ninaanza kumpongeza Mheshimiwa Japhael Lufungija, sehemu zote amegusa na amefanya vizuri.
Kwanza natoa shukrani za dhati kwa mheshimiwa wetu diwani, amesimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia nyingi. Nitatoa pongezi kwenye tawi langu ambalo mwaka huu amefanya makubwa sana. Nilikuwa sina barabara, na hotuba yake ya mwisho alisema barabara ya kutoka Keza mpaka kuunganisha Ilege itachongwa kwa kiwango cha moram, na mpaka sasa moram inaendelea kuwekewa kutoka Keza mpaka mto Kasimani. Nakushukuru sana kwa hilo. Endelea kuchapa kazi, tuko nyuma yako, tumekutanguliza kwenda kutusemea kwenye serikali kuu. Na kwenye kijiji changu nilikuwa sina umeme, nguzo zimesambazwa na wamefunga waya na nguzo zimewekwa.
Ninatoa shukrani kwa mheshimiwa wetu kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Ilege kwa kazi alizozifanya katika ndani ya kata hii ya Ilege. Ametenda kazi au majukumu makubwa katika kata hii ya Ilege. Kwa upande wangu wa kata hii ya Ilege au kijiji changu cha Ilege, kwa mimi sina mahitaji kwa kweli, kwa sababu mambo mengi amekamilisha.
Nampongeza sana kwanza Mheshimiwa Lufungija kwa kazi aliyoifanya, nampongeza mama yetu Samia kwa kazi aliyoifanya. Sisi tumeanzisha tofali za bloko, tofali tumefyatua tofali 801 na tunataka tuanzishe jengo ambalo la shule ya awali. Mpaka sasa hivi tofali bado tunaendelea na ufyatuaji.
Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Lufungija kwa taarifa aliyoisoma, na sisi vijana wake tupo, tutaendelea kuchapa kazi kwenda mbele, kwa sababu yote aliyoyasema kwenye uchaguzi ametekeleza vizuri. Nampa shukrani sana, na mpaka sasa namuomba aendelee kutupambania mapambano ya maendeleo yetu ya kata ya Ilege, tuendelee kung'aa vizuri. Ilege wakati tumchagua Lufungija ilikuwa sio hivi. Sasa hivi tuko mjini, umeme tunao, maji yanakuja, kila kitu. Sasa Lufungija tutafutie sasa na viwanda vingine za kutengeneza hata nguo, ili kusudi tung'ae vizuri. Na kushukuru Mheshimiwa Lufungija, wewe usio na wasiwasi, shati hizi ziko vizuri, zimekutuma vizuri, na sisi vijana wako tupo, tutachapa kazi mpaka mwisho. Twende kazi. CCM oye!
Kweli tutoe shukrani zetu za dhati kwa mwenyekiti wetu wa kamati ya maendeleo ya kata kwa juhudi zote zinazoonekana ambazo pengine wanasemaga mwenye macho haambiwi tazama. Nikubaliane au niungane na wewe mwenyekiti wa CCM wa kata ya Ilege kwamba hii halmashauri yako kuu ni halmashauri ya mfano. Imekuwa ni halmashauri ya mfano. Ni useme kwamba nina umri wa miaka karibia 20 kazini, isipokuwa sijawahi kushiriki halmashauri ya aina kama hii. Ni halmashauri ya mfano.
Kwanza kabisa nianze na kumshukuru Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani ametutoa mbali. Awali kwanza kabisa tulikuwa tukiishi kwenye mahifadhi, hilo akalipambania Mheshimiwa Diwani wetu akiwa diwani wa kata ya Sasa ni kata ya Ilege ambayo ilikuwa ndani ya kata ya Sasu. Mheshimiwa Diwani ametupigania vyema na tukasajiliwa tukapata vijiji, hatimaye kata hii ya Ilege. Basi nipeleke shukrani za dhati kwake, maana nisipomshukuru siku ya leo itakuwa mnafiki, na mimi sitaki kuwa mchoyo wa fadhila. Mshukuru sana Mheshimiwa Diwani kwa hilo. Lingine la pili la kumshukuru Mheshimiwa Diwani, baada ya kutoa kwenye hifadhi, sasa anatupeleka mjini, maana jengo hili hapa kwenye mazingira haya yalikuwa halipo, lakini leo tunaona majengo ya kifahari. Ni jambo la kumshukuru Mheshimiwa Diwani wetu na wataalamu wake ambao wameambatana nao katika kuleta mambo haya.
Natoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa wetu Diwani Lufungija na kwa Mama Samia kwa kutuwezesha sisi wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Sisi wanawake tunayo furaha kubwa. Tumeshikwa mkono kwanza kwa ajili ya vikundi. Wanawake tumehimizwa kuweka vikundi tupate pesa za kusaidia familia zetu. Wakina baba, naombeni sana kwa swala hili msiwanyime uhuru wa kina mama kujiunga kwenye vikundi. Samia amewawezesha pazuri, tuna raha, tuna sifa.
Tumepata maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu. Nitasemea sana maelekezo ya chama. Baada ya kuingia madarakani, mwenyekiti wetu wa chama akaelekeza, ninataka chama chenye mashikamano ndani ya uongozi, kuanzia kwenye matawi mpaka kwenye kata. Leo hii mnapoona maandalizi haya yamekamilika kwa namna hii, yamependeza. Ni mshikamano mzuri ulio katika ndani ya sekretarieti. Mwenyekiti, natamani mashikamano haya yakazame mpaka kwenye matawi. Makatibu wa jumuiya ya UWT, jumuiya ya wazazi, jumuiya ya vijana, washirikishe kuandaa vikao mbalimbali ili kusudi tujenge mashirikiano na muunganiko wa chama.
Tunayo furaha kubwa sana kupata taarifa hii nzuri. Taarifa imeandaliwa vizuri, wajumbe tumeipokea, na sisi kwa macho yetu pia tunajua yale ambayo yalikuwa yanafanyika ni sahihi kweli. Mimi niseme katika maeneo yote ya madiwani, sisi kata Ilege tuna profesa diwani. Tuna profesa diwani. Kazi unayoifanya ni kazi kubwa mno, watu wanaiona kwa macho yao. Ilege tulikuwa kama eneo la mapori. Sasa Ilege tuna kituo cha afya ambacho muda sio mrefu kinakwenda kuanza kazi. Pia tunayo sekondari. Barabara zetu sasa zimetulia. Lazima tukushukuru wewe, mshukuru mama yetu Samia. Kazi aliyoifanya ni nzuri. Pesa mama Samia tunamshukuru, amemwaga pesa nyingi. Mheshimiwa diwani, mimi pamoja na wataalamu wengine ambao umeshirikiana nao ni kushukuru sana sana sana. Endelea kututumikia wana CCM. CCM oye!
Sawa. Mimi kwa jina naitwa Nemesi China Kisinza, katibu wa CCM wa kata ile. Ujumla taarifa ya utekelezaji wa ilani imesomwa vizuri na imetekelezwa vizuri upande wa kata ya Ilege kwa kila kijiji imetekelezwa vizuri kama ilivyoelekezwa kwenye uchaguzi wetu wa 2020. Ujumla wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati ya siasa tumeipokea vizuri, wajumbe wa kamati ya siasa na halmashauri kuu imeipokea vizuri. Ni taarifa ambayo imesheheni katika maeneo yote na imetekelezwa vizuri. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Japhael Lufungija, mwenyekiti wa maendeleo, ameisimamia vizuri kwa uweledi wa hali ya juu pamoja na wataalamu wake. Jumla hatuna cha kusema isipokuwa tunampongeza tu, Mungu ambariki, lakini pia tunaipongeza serikali kuu kwa kuhakikisha taarifa hii inatekelezwa. Tulivyoainisha kwenye ilani yetu, kila kata kutakuwa na kituo cha afya. Kwa ujumla umetekelezwa tena kwa kiwango cha juu. Ni mradi mzuri ambao kwa wananchi wameupokea vizuri na bado unaendelea kufanyiwa kazi. Nina imani baada ya kukamilika watu wa maeneo mbalimbali ya tarafa ya Kashishi kwa ujumla utakuwa umewasaidia pakubwa.
Mheshimiwa Diwani, mimi nikushukuru kwa taarifa zako nzuri. Umesoma ilani ya utekelezaji, imeonekana iko vizuri. Wajumbe wangu wameipokea kwa mikono miwili, akiwemo mama yetu Samia. Tunakupa hongera sana. Lakini Mheshimiwa Diwani, tukuombe tu ututumie taarifa hizi kwa mheshimiwa wetu Rais Samia, Mama Samia.